Jana. Vipi? Kuna tatizo gani?
Wewe ni bora ungeendelea tuna safari yako.
Sawa. Lakini mpaka unaona mimi napaki usafiri wangu pale, nije nikuulize, wamepita wangapi?
Maisha. Unajua, naona kama hii dunia imeumbwa kwa ajili ya watu wengine tu. Kila ninachofanya mimi sijawahi kufanikiwa. Natafuta kazi nyingi sana, lakini kupata inakuwa ni ngumu. Ukienda maofisini nafasi zimejaa. Kila ninachofanya kinavurugika. Naiona kama hii dunia imeumbwa kwa ajili ya watu wengine tu, sio mimi. Mpaka sielewi kwa nini mpaka sasa naishi yani.
Unajua hilo ndio tatizo la vijana wa Kitanzania. Mara nyingi wanapenda sana kufanya kazi maofisini, hali ya kuwa kuna kazi zingine una uwezo wa kufanya na ukapata pesa ukaishi vizuri kama maisha mengine.
Mbona hiyo mipango nilishaifanya yote lakini sijafanikiwa.
Ipo kazi ambayo wewe bado hujaifanya.
Ipi hiyo?
Sikiliza nikwambie. Kama hautojali na utafanya usubutu, mimi kuna dili nataka nikupe.
Sasa kuna mchongo ambao mimi nimeubakisha unadhani?
Kwanza usubutu, alafu pili utendaji uwe kwa wakati.
Hebu niambie.
Mimi nina tajiri. Huyo tajiri yeye ananunua shilingi. Kwa hiyo kila shilingi moja analipa milioni 100.
Unamaanisha shilingi za zamani?
Ya, shilingi hizi za zamani. Shilingi moja kwake ni milioni 100 anakulipa. Ukiwa na shilingi tatu.
Yaani shilingi moja milioni 100?
Hivyo basi kama utakuwa uko tayari, basi mimi na uwezo wa kukuchukua wewe nikakupeleka kwa tajiri yangu. Na ukatoka kwenye hayo maisha uliyokuwa nayo, ukawa una maisha kama ya watu wengine, na huenda yakazidi, kwa sababu hao wanayefanya maofisini kazi mishahara anayolipa ni ya kawaida tu kuliko kujituma mwenyewe. Umeniona mimi? Mimi mwenyewe nazitafuta shilingi kwa vumba na ubani, nikizipata naenda. Kwa hiyo hiyo kazi mimi nakupa, maanake wewe utafute na mimi nitafute. Tukizipata tunazijumlisha kwa pamoja, tunazipeleka, tunatoka kwenye huu maskini. Mimi mwenyewe sipendi kutembelea ile pikipiki ile. Hizi sasa hivi zimetudharaulisha sana hizi. Watoto wadogo wadogo tu wanaacha shule wanaendesha mapikipiki bwana. Sasa na mimi nataka niwe na usafiri wangu, tukiacha nyumba yangu ile. Sijui umenielewa vizuri.
Sasa naomba uniachie namba zako za simu.
0717 77 90 50.
Hii inapatikana muda wote,
masaa 24.
Na kuahidi naenda kutafuta hizo shilingi.
Fanya hivyo, achana na masuala ya ofisini, achana nayo. Na wengi wa Tanzania tunalemaa eti kwamba mimi lazima nifanye kazi ofisini, hiyo ndo shida. Lakini kumbe kuna njia nyingi sana za kufanya wewe upate pesa na maisha yako yakaenda. Jitahidi ndugu yangu.
Sawa, asante.
Asante. Pole sana.
Sawa.
Haya. Basi wewe karibu nyumbani, tutawasiliana.
Haya. Haya. Asante sana mister. Selina.
Mimi niko poa, ila sijafahamu naongea na nani?
Ah, Joe hapa, Joe Master Plan.
Joe Master Plan.
Jamani, za masiku.
Ah, kitambo. Bwana, location wapi hiyo?
Ah, mimi nipo tu hapa, kuna kishughuli shughuli fulani hivi kiduka hapa nakisimamia, ndo niko hapa.
Ah, sasa sikiliza. Mimi nataka nikupe mchongo, yani hilo duka lako unaweza ukayatoa 10 hayo. Ukafungua bonge moja la mduka wa mabilionea yani. Bonge moja la dili nalo.
Wewe, hebu acha masiara, ni dili gani?
Yaani cha kufanya saa 4 kesho inabidi tukutane sehemu fulani yani. Takutumia location ujue wapi tunakutana.
Sawa master plan, unajua nakuamini. Sije ukaniangusha.
Alafu una namba yule nani yule Mina yule mama mlezi?
Sasa hizo namba mimi nakosaje kwa nazo kwa mfano?
Ehe, nitumie sasa namba zake.
Poa, usijali, nakutumia sasa hivi.
Halo, safi, mambo? Niko poa, sijui wewe. Nani mwenzangu? Naona namba ngeni hapa. Ah, Master Plan Jo, mambo? Nipo za siku. Mi nipo tu mtaani hapa, kuna ishu nafanya hivi. Mm. We Jo wewe. Ishu gani hiyo? Na kujua mambo yako, ishu gani? Sijui kama mambo yako yale. Kwa hiyo uhakika. Sabla namba zake ninazo ndio. Basi poa, usijali. Nakuaminia. Hapo.
Wewe Selina, vipi? Unajua dada, unajua kuna dili kubwa. Yaani hilo dili tukifanikisha tu tunakuwa matajiri. Unajua matajiri, tunaweza tukaa hata nyumba tatu. Na katika hizo nyumba tatu, wewe nakupa moja, mimi moja, afu hiyo moja tunaweka kwa ajili ya wageni tu.
Dili gani tena mdogo wangu? Maana sasa nikafurahi hapa.
Dada, kuna dili la kuna kutafuta shilingi. Dada, kuna rafiki zangu wamenipigia simu tukatafute shilingi. Kwa hiyo tunataka twende huko tukatafute shilingi. Tukizipata dada, umaskini mimi na wewe tumeuaga. Na kila hiyo shilingi, kila ukipata shilingi moja ni sawa na shilingi milioni 100. Haya, shilingi mdogo wako mimi nikazipata hizo 100. Tunakupa wapi?
Selina mdogo wangu, wewe hizo shilingi unaenda kuzitafutia wapi? Na utapatia wapi kwa karne hii? Eh? Mbona utafuta balaa wewe mtoto wewe?
Sina kutafuta.
Kwa sababu mimi dada yako nimekaa ndani ya miaka 10 sijawahi ona hiyo shilingi. Haya, wewe unaenda kuzipatia wapi hizo shilingi?
Si ndio, sijatafuta utazionaje huko nyumbani? Ah, chunguza chunguza huko kwenye makabati kama utaziona ukiwa huko ndani.
Selina, Selina mdogo wangu, unanitafutia matatizo. Kumbuka tupo hawa wawili. Baba hayupo, mama hayupo. Macho yangu mimi yanakuangazia wewe na wewe unaniangalia mimi. Leo hii unanyanyuka unaenda kutafuta shilingi. Tuombe urudi salama. Mdogo wangu, kama ukitokomea huko, utaniacha mimi dadako mpweke. Eh? Manake haunipendi mpaka unafanya unanyanyuka unaondoka.
Dada, kikubwa uniombee tu Mungu nakwenda nikafanikisha na rudi salama. Kumbatia na ondoka zangu. Kwa ndo utaki.
Selina. Selina! We Selina!
Sabra. Mbona bado hujajiandaa?
Lakini mimi na rafiki yangu. Sasa tunaendaje kwenye mission ambayo hata hatujui mission ya aina gani? Kama mission ya ujambazi je?
Hapana, mimi namwamini sana Joe. Kwani wewe Joe humjui?
Hata kama Nina, mi bado na wasiwasi sana, hujui tu.
Usiwe na wasiwasi rafiki yangu Sabrina. Kwani hutaki kuwa tajiri? Hutaki pesa?
Hata kama nataka, lakini yani sina uhakika kama safari itakuwa nzuri. Yani sina uhakika kabisa.
Ondoa wasiwasi. Joe hawezi akatupeleka kwenye kitu kibaya. Mimi namwamini sana, tumesoma wote. Hawezi akatupeleka sehemu mbaya. Wewe hutaki utajiri? Mimi amenihakikishia hilo.
Nataka, lakini yani uhakika ule sina kama kweli hiyo mission itakuwa nzuri.
Wewe niamini mimi, Sabra rafiki yangu. Niamini mimi.
Basi sawa. Wewe nenda, mimi acha nijiandae. Nakuja.
Sawa.
Hata kunikumbatia utaki, kaa tu.
Kipanya.
Za miaka jamani.
Unajua, yani nilikuwa naongea na yeye siamini kama utafika mwanangu.
Si unajua mimi, yaani nikiahidiana na mtu huwa sipingiani na ahadi.
Oh, sikia. Chagua moja kwanza hapo kafungue hapo tuongee kibabu.
Asante.
Chagua.
Nakaipata.
Kafungue kabisa hapo sasa. Hauna kutumia meno. Acha ujinga.
Na meno basi.
Open iko hapo. Fungua hapo. Sasa hapo fresh mwana. Oh, take glass hapo mwana. Ah, bwana. Ubabe sana. Bwana. Unajua nakumbuka kipindi kile kiskuli yani kipanya mzee wako penya penya umetoroka toroka mara hivi tukio kibao yani leo unakuja kuonana tena.
Bwana, hiyo zamani. Wewe nawe.
Namba yako nilisave. Namba yako mimi nilikuwa nayo ndio maana nimekucheki yani sasa nikabahatisha kipanya atapatikana kweli unakuta nimegonga tu ile ukanibitie.
Vipi? Karibuni.
Fresh.
Safi.
Wewe mdada upo?
Nipo na siku. Jamani, kitambo.
Wewe acha. Tayari sana mamlezo. Unajua nimwapigia simu hapo sijajua kama mtakuja. Bwana. Bwana noma sana.
Lazima tuje.
Kitambo unajua?
Vipi?
Fresh eh?
Fresh.
Sasa sikilizeni. Hapa nilishawaandalieni vinywaji hapa. Inabidi munywe kwanza mkafungue ili mradi tuongee kibabe kwanza. Chukueni kwanza mkafungue open iko pale. Hatari sana.
Mimi hapa.
Hayo. Kafungueni.
Jamani, kitambo eh?
Ndio master.
Noma sana.
Miaka mingi.
Hatari sana. Ai bwana.
Ah, Kipanya.
Sabra. Mzee wa Chabo. Sasa nawakumbuka sana kipanya hapo na kipindi chetu kwa kiskuli. Yaani mtu fulani ile fujo fujo nini yani mara yeye katoroka mwalimu anamtafuta yani ilikuwa vurugu vurugu. Hapo tuko pamoja. Hivi umeacha kweli?
Sasa hivi nimekuwa nimeacha.
Ai bwana. Nakumbuka hapo mzee wa Chabo, mzee wa Chabo.
Jamani, nyie kitambo eh?
Yaani wewe kipindi hata mtu ange kama majibu chini ya mtihani akifunika unaona. Wao. Wanajua sana kupiga chabo. Ndio maana kafeli mwanangu kwa mtihani. Na angalau sio kafeli katika maisha. Mama mlezi. Bwana ulitusaidia sana. Unajua katika vurugu vurugu fulani vijana tukai sawa, tukatuweka chini, kutuelewesha mpaka leo tumetoka vema. Asante sana. Bwana, nasikilizeni. Bwana, katika harakati zangu za kutafuta maisha nikakutana na jamaa mmoja hivi.
Akanipa dili. Hilo dili ndio lilifanya mimi niwatafuteni. Huyu mwamba ananiambia kwamba inatakiwa shilingi za zamani. Unajua zile shilingi 5 ambazo sasa hivi hazitumiki zile. Ukipata shilingi moja bwana milioni 100. Sasa assume kwamba umepata shilingi zile ziwe 20. Oh, si mabia hayo. Sasa hapa nikaangalia niko na wanangu ambao tulikuwa tunakaa back bench tunafanya fujo sana kule yani si hatuelewi yani nikaona hapa kuna vipanya ndio ajabu mamlezi au nikiwaita au tunaishi kibingwa kabisa. Ndio maana nimewaita sasa. Hapa hakuna cha kuuliza wala inabidi tukatafute hizo shilingi.
Lakini jamani, hivi safari ambayo tunataka kwenda hivi ni kweli itakuwa na usalama?
Yaani huyu kashaanza. Yaani huyu ni hajaacha tu mpaka leo hii. Wewe unahofia nini? Unataka kuwa bia, unataka kuwa maskini?
Na nilishamwambia tokea nyumbani, usiwe na wasiwasi. Una wasiwasi wa nini? Mimi je, unamwamini sana.
Sio hivyo jamani, sio hivyo.
Lazima tutafanikiwa.
Wasiwasi ni akili, mnajua eh?
Tuchomoke. Yaani hapo hamna kulemba wala nini. Yaani usiogope chochote yani.
Haya sawa.
Tunywe, tunywe, tunywe. Sasa unajua nikiwaona nyinyi, yaani naona kabisa naikumbuka shule kabisa. Kwani hapa sasa kuna kauli mbiu sasa tunataka tufanye. Yaani shule imerudi sasa tuweke mikono afu tupige kauli mbiu. Inaitwa the school is back. Yes.